Wewe unanionanga
A Kenyan Gen Z 18 years old alienda kwa Obina jo, akaambia Obina, unajua nini, mimi manze nimechoka kuwa single, na juu nimechoka kuwa single nataka wewe unioe. Obina naye juu anakuanga so reckless and careless, but kwa brain yake kuna ka some truth hapo ndani, akamwambia yo, mimi natakanga masingle mother peke yake.
Don't marry a single mother.
So story ya single mother by the way imekuwa iki-increase hapa Kenya.
I would rather be a stepfather than to raise a child that is not mine.
Most of the 50% of population ya Kenya hapa Nairobi na huko rural area
Hii design unawacha mtu lakini bado unakaa ukimwona na mtu mwingine hapo, form ni gani? I don't get it. Yeah. Juu nimeisikia isikia sana huku nje. Mnawacha mtu alafu ukimwona na mtu mwingine unashika.
ama huko maushago huko mandani ndani masingle mother. Na the only thing inafanya Kenyans ama wasichana wa Kenya wakuwe single mother, first thing, First thing, rude. Second thing, they don't know how to care a man. Eh? Dem unaweza mleta kwa nyumba, yeye anajua vizuri she has to be good, inafaa kufanya hivi na hivi, lakini haizi. Then second thing, they don't know, they don't believe in themselves. So kwa mfano mimi na believe in myself, ndo maana nimechukua hii nafasi kuongea kwa video. But a Kenyan woman will never respect you even if una provide anything. Ama hata tuseme yeye ana provide tuseme 50 na wewe unaleta 50, ama yeye analeta 30 wewe ulete 70. Kenyan woman will never respect you. Na hii ndo reason most of Kenyan women wako na pride. Pride ambayo hapa kiasi haiwezi kupeleka mahali. Pride ambayo hata ukifanya nini haitakupeleka mbinguni. Pride ambayo inakufanya ukuwe single mother. So single mother, unakujaje kuwa single mother? At the age of 19, 20 up to 24, hapo hivyo damu inakuwa imechemka kwa Kenyan woman. Hapo hivyo ana decide shit, mimi vile niko hivi nataka kuwa single mother. Yeye mwenyewe anakuwa asha decide that mwanaume yote hawezi muongelesha, ndugu yake hawezi muongelesha. Even kuna mwingine ananiambia, unajua mimi babangu hajawahi niongelesha design kama yenye unaniongelesha, and it's just a, hii ni correction to me na correct, kuna kitu kingine, eh? So na by the way, ukitaka kuishi maisha mzuri, achana single mother. The reason why single mother ni ule mtu utamsaidia leo, msaidie kesho, at the end of the day atakuja kuulize, nilikwambia unisaidie kweli? No, of which you didn't, she didn't tell you umsaidie. Na that I agree. Most of celebrities hapa Kenya ni masingle mother. Ukiangalia Mulamwah, Mulamwah kuna tuseme 3 single mothers now. Ama make 3 good single mother, and kwa hao 3 single mothers hakuna hata mmoja mwenye ameoleka. Jiulize kama walikuwa so good women, mbona hawajaoleka up to now? So tuseme under what circumstance you have to marry a single mother? Even if you are lazy, even if you are so lazy to find a good woman, under what circumstance you have to marry a single mother? Under no circumstance. You have no business, eh? Hauna any business ya kwenda kwa single mother. In fact, kama unataka dem, enda ushago kabisa kijiji, uchukue kienyeji huko, come and wife her. Kama si hivyo, achana na mambo ya mapenzi kwe. Na kama si kuenda kwa kijiji kwenyewe utuko kienyeji, stop that thing. In the street of Nairobi, mi nimekuwa nikielezea wanaume, this year I want us to be so keen that tutaendelea kueneza injili ya kutokuwa slaves by the women. I don't want anyone to be slave by a woman. So many single mothers wanakujanga kwa nini yako wakidhania wewe utaprovidea, penye mwanaume mwingine alishindwa kuprovide. Na mimi acha nikwambie, ukiona kitu yenye mwanaume ameshindwa kufanya, anything yenye mwanaume ameshindwa kufanya, hapo lazima kuwe kuna shida, tena shida kubwa.